Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine tena mbele zake na nyumbani mwake tupate kuendelea kutafakari, kujifunza, kuomba na yote ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati sio lazima sana uombe, unaweza ukaja tu kanisani alafu kakaa kule nyuma au kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kutafakari. Juzi tulitazama au niligusia kidogo habari za watu wa martial arts, jinsi ambavyo wanafanya matafakari. Anakaa tu kimya na anajitahidi kutowaza kitu kingine chochote. Vipi kuhusu Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu na kumwaza yeye na kumtafakari yeye, kama alivyosema Daudi, natamani nikae nyumbani mwako ni utafakari uzuri wake. Kwa hiyo pamoja na mengine kwamba tunajifunza, lakini kikubwa sana ni kukaa nyumbani mwake na kutafakari uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana kwenye somo letu la kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au kuta za au majengo ya kanisa, tulikwenda kuingia kwenye kipengele cha moja ya maeneo ambayo huathiri maisha ya mwanadamu, na kwa kuwa mwanadamu au kwa kuwa Mkristo ni mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, na yeye moja kwa moja anaathirika, na yeye moja kwa moja anaathirika na yale mambo ambayo yanawaathiri wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama uchumi unaathiri mtu mwingine, basi uchumi unaniathiri mimi pia kama Mkristo. Kama elimu inaathiri mtu mwingine, elimu pia itaniathiri mimi kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana, baada ya kuangalia sekta ya media au mlima wa media, tukaangalia serikali au utawala, na kwa kweli nikiri kwamba yani najaribu kugusia gusia, japokuwa wakati mwingine najikuta nimenasa hapo, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tunagusia gusia tu. Alafu tukaangalia elimu, na jana wakati namalizia nilitaja tu eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujakwenda mbali, nitaje matokeo, alafu tutaanza kwenda taratibu. Kwa hiyo kwenye mlima wa uchumi tulisema adui kati ya wale maadui saba juu ya mlima ni Mkanaani. Tafsiri yake kwa Kiebrania ni mfanyabiashara au mchuuzi, kwa maana ya kwamba hali ya kupenda pesa. Falme juu ya mlima, jana nilieleza hiki tofauti ya adui juu ya mlima na falme juu ya mlima, ni roho ya kupenda mali kwa mujibu wa Biblia ile Mathayo 6:24 na Luka 16:13. The spirit of mammon, the spirit of mammon. Kwa maana ya kwamba roho hii ya kupenda fedha huleta hali ya majivuno, kukosa kiasi na ulafi. Hali ya majivuno, kukosa kiasi na ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa tukiongea na ndugu au marafiki ofisini, nikauliza swali, hivi watu ambao wamekuwa viongozi, mawaziri, makatibu wakuu, labda rais, makamu wa rais na kadhalika, kwa nini bado wanafanya ufisadi au wanakuwa walafi wakati wamethibitishiwa maisha mazuri, yani hata bila jitihada za ziada? Nadhani kwenye sheria za nchi, sio sheria, kanuni za mambo ya mafao, kuna kundi la viongozi ambalo Akitoka madarakani anaendelea kulipwa 80% ya kiongozi aliyoko madarakani leo. Sijui kama unanielewa. Yaani kama nilistaafu mwaka 2015 nikiwa waziri au waziri mkuu na mshahara wangu ulikuwa milioni 2. Sasa huu ni mwaka 2020 na ambaye ni waziri sasa anapata shilingi milioni 10, mimi nitapata milioni 8. Kwa hiyo ana hakika ya kuendelea kuishi na kulipwa fedha nzuri ambazo zinachukulia mpaka ile nini deflation, inflation, sawa? Yaani zinatilia maanani mpaka kupungua kwa thamani ya fedha. Bado huyu mtu kama ni labda waziri mkuu au rais au wale wa viongozi wakuu wa majeshi, ana vitu anapewa, anapewa ulinzi, anapewa gari kila baada ya miaka 5 na dereva. Dereva analipwa na serikali, gari inawekwa mafuta na serikali. Kama ni rais unajengewa na nyumba. Sasa kwanza maisha ya mwanadamu ukishafika hii miaka sijui 50, 60 na nini, ndio pale watu wanaanza kutuambia kina mheshimiwa Janabi kwamba punguza soda, punguza nini. Kwa hiyo unajikuta sana sana una tofauti sana na watani zangu Wazaramo kule yani unaishia kama yeye anakula nini ugali wa bada na papa wa kuchoma. Yani na wewe hela unayo, lakini uwezo kala sausage kwa sababu umekatazwa. Ikiwa na maana kwamba hata ukiwa na hela nyingi kiasi gani hutazitumia kwa sababu hakuna matumizi. Sijui kama naeleweka eh? Sasa kwa nini ufanye ufisadi? Unapokuja kuangalia ni swala la majivuno, kukosa kiasi na ulafi. Majivuno, kukosa kiasi na ulafi. Lakini tukaona mamlaka sahihi mbadala yanayoweza kupambana, yanayoweza kuweka sawa hii hali ni manabii. Manabii, prophets. Kazi yao ni kugundua na kuhamasisha utajiri kwa makusudi ya kifalme. Kugundua na kuhamasisha utajiri kwa makusudi ya ufalme wa Mungu. Na matokeo kama yani kanisa litasimama sasa, hawa watumishi, hizi huduma kila mmoja zile huduma tano itakaa kwenye nafasi yake, matokeo yake ni utajiri kulingana na ile Ufunuo 5:12 tunaikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwa sauti kuu, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima, utukufu na baraka. Kwa hiyo matokeo ya uchumi ulio sawa wa kibiblia ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaendelea sana, labda tutazame dhana yenyewe ya utajiri. Kwa tunaweza tusizame sana kwenye Biblia, ingawa hatuna namna, tutasoma tu maandiko humu ndani. Nitoe utangulizi kuhusu uchumi. Neno uchumi, uchumi maana yake nini? What does economy means? Au tafsiri za jumla ya neno uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafsiri nilizozichukua ni za Kiingereza, nitazisoma alafu nitajaribu kwa Kiswahili changu kibovu au uwezo wangu mdogo wa lugha kuzitafsiri. An economy generally means a country's situation in terms of production and or consumption of goods and services, employment or unemployment, inflation, economic growth, or the study or the standard of living. Uchumi kwa ujumla una maana hali ya nchi katika uzalishaji, utumiaji wa huduma na vitu na bidhaa, hali ya ajira au kukosekana kwa ajira, kushuka kwa thamani ya fedha au mdororo, kukua kwa uchumi au kiwango cha maisha.
Tafsiri moja. Tafsiri ya pili inasema an economy may also be defined as an activity of production, consumption, distribution or trade of goods and services by different agents such as household, firm or government. Uchumi waweza pia kutafsiriwa kama shughuli ya uzalishaji, utumiaji au usambazaji au biashara ya bidhaa na huduma inayofanywa na mawakala mbalimbali au tofauti kama vile kaya, taasisi au serikali. Lakini tafsiri nyingine ya neno uchumi ni the wealth and resources of a country or region, especially in terms of production and consumption of goods and services. Utajiri au rasilimali za nchi au ukanda, hususani kuhusiana na uzalishaji au ulaji au matumizi ya huduma na bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza ile dunia ilivyogawiwa au inavyotazamwa, mara nyingi utasikia nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Huwa ni picha gani inakujia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kusini mwa jangwa la Sahara? Kusini mwa jangwa la Sahara ni ukanda wa Afrika ambao uchumi wake unahesabiwa kwamba ndio uchumi mbovu au mdogo zaidi katika dunia. Kwa hiyo tunatazamwa kiukanda. Uchumi wa dunia unautazama hawa watu ambao wako kusini mwa jangwa la Sahara kama watu ambao wako kwenye uchumi mbaya zaidi au hali mbaya zaidi ya kiuchumi. Kwa hiyo hapa anasema the wealth or resources of a country or a region, utajiri au rasilimali za nchi au ukanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasikia Asia, Marekani, Ulaya. Kwa hiyo makundi ya hali za kiuchumi za dunia huhesabiwa aidha katika nchi moja moja au kwenye ukanda, nchi za jumuiya ya Ulaya, nchi za, unaona zinawekwa kwenye makundi. Lakini pia tafsiri nyingine, a careful management of available resources. Tafsiri, Bwana Yesu asifiwe. Hii lugha ya watu bwana. Utaratibu mzuri wa kumanage wa kudhibiti, sijui management ni nini hapa, lakini ya rasilimali, sawa. Utaratibu mzuri wa kudhibiti na kutumia bidhaa, tutumie tu hivyo hivyo management wa kumanage bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema a household economy is thus the wealth of household or a careful management of available and scarce resources for a household. Kwa hiyo uchumi wa kaya ni utajiri wa kaya hiyo na hali yake ya umakini katika kumanage huo utajiri wa kaya hiyo. Lakini kadhalika kwa nchi hivyo hivyo, uchumi wa nchi ni ile hali ya utajiri au rasilimali zake katika hali ya uzalishaji na utumiaji na kuhusianisha na mambo ya mdororo au kupungua kwa thamani ya fedha, hali ya kuwapo au kutokuwapo utajiri, lakini pato la taifa, gross domestic product, na ukuaji wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Nchi za dunia kama nilivyotangulia kusema zinagawiwa kutokana na hali hii ya uchumi, na hasa kigezo kikubwa ni hii kinachoitwa GDP, Gross Domestic Product. GDP ni nini? GDP Inakokotolewa kwa kuchukua mapato ya taifa kwa mwaka mzima, alafu nagawa kwa siku za mwaka, unapata pato la taifa kwa siku, alafu nagawa kwa idadi ya raia wake. Kwa hiyo unapata wastani. Hapa ni wastani. Kumbuka hapa yuko mtumishi. Bwana asifiwe. Upewa? Asante mtumishi. Nauli buku mbili mbili tatu. Alafu kuna wapi Deuji, sawa? Na nani na nani. Yaani kuna mwingine na milioni, mwingine na 10,000, mwingine na 100,000. Kwa hiyo vipato humu ndani ni tofauti. Lakini ukivikusanya vyote, anayepata sana na anayepata kidogo na asiyepata kabisa, kwa sababu sio kweli kwamba kila mtu kila siku anapata. Kuna watu wanalala njaa. Lakini hayo mapato ukiyagawa sasa, ukiyakusanya kwa mwaka mzima kwa nchi, alafu ukagawia kwa idadi ya siku za mwaka, halafu ukagawia kwa idadi ya raia ndani ya nchi, unapata kipato cha mtu cha siku. Ndipo sasa unasikia kwamba pato au huyu mtu uwezo wake wa kula kwa siku ni chini ya $1 au $1 au $2 au $3. Tafsiri yake tunaongelea habari ya huyu mtu ana uwezo gani wa kununua, purchasing power. Anaweza kununua mikate mingapi kwa siku? Bwana Yesu asifiwe. Ndio GDP. Sasa kumbuka kuna wanaokula sausage na kuna wanaokula muhogo wa kuchoma na maji ya kiroba. Bwana Yesu asifiwe. 100 100 au 100 200 na maisha yameenda. Lakini tunaongelea habari ya wastani. Na kwa hiyo basi tunapoongelea uchumi, nilikuwa najaribu kueleza uchumi, maana yake ni hiyo. Lakini uchumi unahesabiwa pia kwenye makundi kama mawili hivi. Kuna uchumi, nitakosa neno lake la Kiswahili. Kuna uchumi unaoitwa microeconomics, alafu kuna uchumi unaoitwa macroeconomics. Microeconomics moja ni MICRO, mwingine ni MACRO. Sawa, macroeconomics na microeconomics. Sasa microeconomics wanasema is the study of individual decisions making for him or her and his household to maximize utility, that is satisfaction, and a firm's decision making to maximize its profit. Kwa hiyo macroeconomics ni study au ni elimu ya mtu kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na kaya yake ili kupata utility, ni ubora katika matumizi au faida au tija, nadhani tija katika na utoshelevu kwenye kaya yake, au hali hiyo hiyo kwa taasisi inakuwa yenyewe ni ile kupata faida kubwa zaidi. Macroeconomics. Kwa hiyo microeconomics inahusu taasisi na mtu, micro, lakini macroeconomics inahusu serikali. Macroeconomics is the study of government's decision making for a country as a whole under various situations. Kwa macroeconomics ni elimu inayohusu serikali kufanya maamuzi yanayohusu nchi katika hali mbalimbali. Hali mbalimbali. Sasa huko ndani kuna vitu vingi sana humu ndani, lakini uwezo au ile hali ya serikali kufanya hayo maamuzi ni macroeconomics. Kwa hiyo serikali yenyewe inafanya macroeconomics, lakini maamuzi ya serikali yanaathiri nini? Microeconomics. Yani yanaathiri maamuzi ya watu, yanaathiri maamuzi ya taasisi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ya ule nini, uvae nini, mwanao asome wapi, asome nini, ni habari ya uchumi, si ndio? Nchi za wenzetu huko Kwa mfano nadhani hizi nchi za Norway hapa na kadhalika, zenyewe hazina ada. Kwa hiyo swala la kusoma sio pressure ya mzazi, kwa sababu nchi zina sera hiyo. Juzi nilikuwa nikiongea na daktari mmoja wa maji pale kwetu, akawa ananiambia kwamba nimesoma South Africa, PhD South Africa haina ada, lakini wana akili sana. Kwa hiyo ukienda kusoma ulipi ada, lakini tunakupa vitu vyetu vya kufanya, unatuachia takwimu zetu na utafiti wako, chukua PhD, kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema alivyokwenda pale alikuwa tayari sasa na familia huku, kaacha familia, kaacha mume, kaacha watoto. Kwa hiyo anataka apambane, asome haraka haraka arudi. Kwa hiyo anasema kawa anawahi sana chuoni na anachelewa kutoka. Profesa wake akamwona akasema, hapa South Africa, si unajua South Africa kuna jambazi jambazi kidogo. Akamwambia ni hatari sana. Wakamkodia gari ya kumchukua, na ni mwanafunzi, lakini wanathamini nini? Anachokitengeneza, takwimu, matokeo ya utafiti wako. Kwa maamuzi ya usome nini hapa kwetu ni swala la uchumi, lakini kwa nchi za wenzetu nisome kwa sababu hakuna ada, by the way. Kwa hiyo ni swala umesoma, unapendelea nini au umefaulu vipi, ufaulu wako na kuwezesha kufanya nini. Tunapotazama Biblia kwenye swala la uchumi sasa, nilikuwa naelezea uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wengi au kanisa tunaona kama uchumi ni kitu cha kule, na sisi kwetu huku ni injili na wokovu. Yaani hiyo ndio picha tulionayo kama kanisa, kama Mkristo mmoja mmoja. Lakini ukweli ni kwamba Biblia imeongelea sana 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 habari ya uchumi. Na Mtume Paulo kila anapotaja habari ya wito wake na utumishi wake, yani yeye kama mtumishi, ujumbe aliopewa na utume aliotumwa, ametumia msamiati wa kiuchumi kueleza huduma yake. Tutaona hapa mbele baadaye. Neno uchumi kwenye Kiingereza ambayo ni economy limekokotolewa au limenyumbulishwa kutoka neno la Kiyunani oikonomia. Oikonomia. Neno hili katika Biblia limetumika, Agano Jipya limetumika mara tisa. Mara tisa. Mara tatu kwenye Injili, alafu mara sita limetumika kwenye nyaraka, hasa nyaraka za Mtume Paulo. Yaani kila anapotaja huduma yake, yeye alikuwa anataja ekonomia. Kwamba nimetumwa, lakini anasema ekonomia. Lakini anaongelea utumishi. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaongelea utume na utumishi wake, lakini neno analolitumia ni ekonomia. Kwa maana nyingine, Paulo alikuwa hatofautishi swala la uchumi na utumishi. Na mnakumbuka alikuja kusema kwamba simwelemei mtu yeyote. Na wakati anaongea na Timotheo kama sikosei, anasema hebu angalia hao watu, kuna watu nasikia huko wao hawana cha kufanya, kazi yao kwenda kwa mtumishi Margaret, kwa mchungaji hapa anakunywa chai pale, lunch pale nini, jioni anakwenda kulala. Sema kila mtu na afanye kazi yake mwenyewe ili apate pia cha kumsaidia na mwingine. Kwa Paulo alikuwa na ufahamu mpana sana kuhusu mambo ya uchumi. Na neno hili ekonomia lina maana managing or governing.
Kwenye hii nani sasa? Kule kwenye tafsiri ambayo sio ya kibiblia yenyewe tunaongelea a situation or a status of a country or a person, an individual or a firm, yani taasisi. Lakini hapa anasema the word is used more about managing or a governing activity rather than a situation or a status. It means in the New Testament it includes stewardship or management of household. Kwa hiyo neno uchumi, ekonomia kwenye Agano Jipya linamaanisha wakili au utawala wa uchumi katika kiwango cha familia. Luka 16:2-4 ni katika moja wapo ya maeneo ambayo sasa hili neno ekonomia limetokea kwenye Agano Jipya. Luka 16:2-4 inasema, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondoa uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Hiyo ni sehemu moja. Kwa hiyo hapa alikuwa anamaanisha kwenye hili neno uwakili, kwa swala la namna alivyo manage resources, namna alivyo manage resources. Lakini pia Paulo analitumia neno hili akimaanisha umisheni au utume. Si mnakumbuka zile pillars za wito, eh? Misingi ya wito. Sawa? Mjumbe au ujumbe au mtume, sawa? Ujumbe alafu na utume. The messenger, the message, the mission. The messenger, the message, the mission. Sasa Paulo anatumia hili neno kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 17 na wa 18, actually yote ile anatumia hilo neno. Anasema, maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Siku za nyuma kwenye somo hili tuliongelea habari ya kufanya kazi kama kwa Bwana, na ni Biblia inasema kwamba unapokuwa kwa bwana wako, huyo bwana wako maana yake mwajiri. Tulisema wakati Biblia inaandikwa misamiati ilikuwa hivyo. Kama tungerudia kuandika Biblia leo, Biblia ingekuwa imejaa misamiati ya mwajiri, mwajiriwa, mfanyakazi, labda vyama vya wafanyakazi, sijui mahakama ya, labda Biblia ingekuwa imejaa mambo hayo. Lakini kumbuka Biblia imeandikwa mara baada ya, sawa, kile kipindi cha mivutano ya kiuchumi, migongano ya kiuchumi, na kwa hiyo misamiati wanaita labor relationship, yani mahusiano ya kikazi yaliyokuwapo yalikuwa ni sio kwamba mimi nimekuajiri, sawa, ila mimi wewe ni mtumwa wangu na kutumikisha nipendavyo, nani yako, kaa hapa ule, kaa hapa ulale, posho ya kula, nimemaliza. Sio mahusiano ya kulipana. Sijui kama naeleweka, eh? Kwa hiyo labor relationship ilikuwa hivyo wakati ule. Na kwa hiyo context au muktadha wa Biblia unaeleza hali ya wakati ule. Kwa Paulo anasema kwamba maana nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu. Yaani nikitafuta kazi, sawa, nitalipwa mshahara. Lakini nikikamatwa nikawekwa mtumwa, mimi ni wakili. Siko naeleweka, eh? Ni wakili. Sina uhuru wangu.
Nimeaminiwa tu bwana nitunzie shamba. Meisha. Kama yule mwana mpotevu. Kapo posho, maganda ya mabaki sijui ya chakula cha nguruwe sijui nini, mabaki ya vyakula. Kwa Paulo anatumia context hiyo kuonyesha neno hili uchumi. Unaweza usilipate vizuri kwa sababu ya changamoto ya lugha kwenye Biblia ya Kiswahili. Lakini pia anaongelea kuhusu mpango wa Mungu kwenye wokovu. God's plan or dispensation of human salvation kwenye Waefeso 1:10. Waefeso 1:10. Anasema yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Yaani kuleta madaraka ya wakati akivijumlisha vitu vyote katika Kristo. Vitu vyote. Kwa hiyo vitu vyote ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta neno vitu vyote, ukikuta neno vyote, wote kwenye Biblia, soma mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema vitu vyote, maana yake hakuna kitu ambacho kiko nje. All things, sawa? All things. Uchumi uko ndani ya vitu vyote, si ndio? Elimu iko ndani ya vitu vyote. Kila chochote kifikirie kiko ndani ya vitu vyote. Na Paulo anatuambia kwamba kwenye mpango wa wokovu Mungu alikusudia wokovu uguse vitu vyote. Kwa hiyo amekusudia wokovu uguse uchumi, wokovu uguse elimu, wokovu uguse serikali, wokovu uguse ndoa, wokovu uguse kilimo. Chochote utakachokifikiria, Mungu amekusudia wokovu uguse hicho. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, akivijumlisha vitu vyote katika Kristo. Kwa hiyo fikiria unachofikiria, vimejumlishwa ndani ya Kristo. Fikiria uhandisi wako, vimejumlishwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhana kwamba Ukristo na Injili na wokovu ni vitu tofauti, na uchumi ni vitu tofauti, wokovu ni kitu tofauti na biashara ni kitu tofauti, ni changamoto ya Ukristo na Wakristo kutokuelewa kusudi la ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo moja huwa ninafundisha, huwa ninalita furushi la ukombozi, the salvation, the redemption package. Wokovu sio ukombozi, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Na kikubwa kati ya wokovu na ukombozi, ukombozi ni mkubwa. Wokovu ni kakipengele ndani ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye redemption package kuna vitu vingi kule. Kuna wokovu ni kimojawapo, lakini kuna urejesho, kuna kufanywa upya, kuna kuhuishwa, sijui kuna yani vitu vingi. Na lakini sisi kuna uponyaji huko, lakini sisi tunashikilia vitu vichache, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Humo ndani sijui kuna karama, kuna nini, kuna nini, hivyo vitu vyote hivyo vinaingia hapa kwenye redemption. Kwa ni furushi lenye vitu vingi sana, na ambavyo kama kanisa tumevibebea bango, ni vitu vichache katika hivyo. Kama tunahitaji mabadiliko ndani ya kanisa, kama tunahitaji injili yetu iende mbele, ifanye kazi, iwe na mazao, hakuna namna ambavyo tutaepuka kuona kwamba yani uchumi na kanisa ni vitu vinavyokwenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Labda changamoto ambayo tunaipata ni ile hali ya tunachanganya kupenda fedha na kuwa na fedha. Jana nilisema tunapata shida kwa sababu wengi wenye fedha au Mungu aliyowabariki wakapata fedha, wameifanya fedha kuwa Mungu. Na kwa sababu watu wenye fedha wameifanya fedha kuwa Mungu, lakini kwa sababu pia Fedha inawafanya watu wawe na kiburi na kadhalika, wanyanyase wengine, wagandamize wengine. Tumechukia wale watu, tumechukia na utajiri, tumechukia na fedha. Alafu Sulemani anakuambia fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa ichukie uone. Bwana Yesu asifiwe. Kibano tu, mwanzo mwisho. Hamna namna ambavyo tunaweza tukaepuka. Mungu anasema hivi kwenye Biblia, yeye ndiye atupae utajiri, ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10 mpaka wa 14 ule. Na alikuwa anaongea na taifa la Israeli baada ya wanaingia sasa kwenye nchi ya ahadi. Sasa Bwana, mnakwenda huko, lakini hebu angalieni, nitawabariki, lakini angalieni. Anasema hivi, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Tunaweza tukasema utamshukuru Bwana Mungu wako kwa Tanzania aliyokupa, si ndio jamani? Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, si ndio maisha ya kawaida haya? Na makundi ya ng'ombe wako na kondoo wako yatakapoongezeka, na fedha zako na dhahabu yako itakapoongezeka. Wewe mtumishi unasubiri uoe ndio uwe na pete ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusome wote hapa. Naomba tusome wote mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya 8 mstari wa 13. Bwana asifiwe. Si una maiki hapo? Utasoma kwa sauti wengine wasikie. Maana nyinyi mnaongelea tu kuongeza michungwa shambani, si ndio? Oh, nimenunua na kiwanja cha pili, nimejenga mabanda ya biashara. Lakini Biblia inanionyesha vitu tofauti hapa. Mstari wa 13 nisomee, alafu tutaendelea mpaka 18. Kwa hapa anaongelea kitimoto tunachofuga, si ndio? Bata mzinga na kuku, si ndio?
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati sura ya 8
mstari wa 13.
na kuendelea mpaka 18.
Na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama
Inatosha. Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, na kuna kusudi, ili afanye imara agano lake na wewe. Kwa hiyo kadiri anavyokubariki, lengo lake na agano linakuwa strong. Lakini angalia watu wanaobarikiwa kweli, maagano yao na Mungu, yani relationship, ibada zao na Mungu zinaongezeka au zinadorora. Kwa hiyo hapa ndipo ilipo tatizo. Tatizo sio fedha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi kama tu mtumishi pale, najua yeye hata dhahabu hana. Mimi ninayo walau hii and pesa, lakini nilitakiwa niwe na stoko ya dhahabu nyumbani kwangu. By the way, thamani ya fedha inategemea kiwango cha dhahabu ambacho nchi hazina ya dhahabu kwenye benki kuu. Bwana asifiwe. Hii ndio standard ya kupima fedha duniani. Kwa maana yake nchi ambayo fedha yake ina thamani kubwa, kiwango chake cha hazina ya dhahabu kwenye benki kuu yake ni kikubwa, kwa sababu hiyo ni collateral, ni dhamana. Sasa kwa sababu hatuwezi tukaendelea na barter trade, ile biashara ya kubadilishana na vipande vya fedha na dhahabu, tunachapa makaratasi yenye kuwakilisha ile thamani ya hazina ya dhahabu kwenye benki kuu. Sijui kama unanielewa eh? The economics of money au currency ndivyo inavyofanya kazi duniani. Sasa shida ni kwamba nchi hazina stoko ya kutosha ya dhahabu, kwa wanachapa makaratasi yasiyo na dhamana, fedha inapungua thamani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda kasome vizuri habari za uchumi, the economics of currency au economics of money, nenda kasome. Na ndio maana sasa kwenye hekalu la Agano la Kale tulisoma kule kuna chumba cha hazina. Nani yule alikuja akavamia? No, kuna mfalme mmoja wa nchi jirani kule akaja yule mfalme wa Israeli akamtembeza kwenye hazina zake. Oh, jamaa akarudi usijui usiku, sijui siku ya pili, akavamia, akachukua watumwa, akachukua na hazina. Zile hazina zilikuwa ndani ya hekalu. Na ndio maana wakati tunatafakari hekalu la Agano la Kale kama kitovu cha kiuchumi na kijamii, tulitazama haya mambo yote, kwamba wale jamaa sio kwamba tu walikuwa makuhani, walikuwa ni gavana wa benki kuu, walikuwa wasaidizi wa gavana. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni nini? Leo hii hizi mamlaka za ni huduma za kijamii, PCCF sijui nini nini, kwamba ukistaafu unalipwa kule kiinua mgongo. Kwa ilikuwa inafanya ile kazi. Kuna definition kabisa, ulete nini, kiasi gani, na unavyovileta mgao wake, hivi ni vya makuhani, hivi ni vya nini. Lakini kwenye ule mgao, sawa, kulikuwa na mafao ya uzeeni, si ndio? Kuna mifuko ya kulea mayatima na wajane na wagonjwa na wageni. Ile ni sheria ya NCCF. Ukivuna usivune kule kule pembeni pembeni, acha. Maana kuna sembee atakwenda Tanga hana shamba, atakula nini? Kwa hiyo ukivuna, kanuni pembeni acha, ili wageni wanaokuja kwenye nchi yako wapate pia mahala pa kuvuna na kula kama wewe. Ni sheria za mafao ya jamii hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwamba kila kitu unachokiona kwenye hii dunia, soma vizuri Biblia, kiko huko. Uchumi uko huko. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.